Ambavyo hii ndio hali ilivyo katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, inamaanisha kwa matajiri wa Chamazi, na nikwambie kwamba leo ni leo, asemaye kesho, adhimu ambayo mashabiki wamekuwa wakisubiria kwa ukubwa kwelikweli, na kila mtu ametamani kile ambalo wameliamini ni kuvuka mpaka boda. By the way, Dar es Salaam Young Africans itaingia leo hii saa 11 kamili. Afrika itasimama kwa muda kupisha ligi ya mabingwa hapa Tanzania katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo watamkaribisha ASAS Djibouti ndani ya ligi ya mabingwa huku wakiwa wamemchapa wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Of course naweza kusema kwamba walisafiri kuelekea ASAS Djibouti, Dar es Salaam Young Africans wakiwa wageni, lakini pia leo hii wako wenyeji kwelikweli wakimkaribisha ndugu yao bwana ASAS Djibouti ndani ya ligi ya mabingwa. Nakwambia kwamba wamefaulu kuwa na alama mbili, lakini pia tuone kwa siku ya leo labda matokeo yatapinduka au la. Lakini pia kauli mbiu siku ya leo ni Max Day, siku ya wachomekeaji. Basi kera mwananchi amekuwa akitia bidii kuhakikisha kwamba kila lile ambalo linawezekana basi ni kuvuka mpaka boda. Bana, siko peke yangu bana, niko na ndugu yangu, tutazungumza mengi sana kuhusu lazima kwa kile ambacho kimetokea katika dakika 90 zote tutazungumza hapo baadaye baadaye, lakini pia tuzungumze kwa siku ya leo hali ilivyo, huku matajiri wa Azam kwa siku ya jana wamechapika kweli kweli. Bana, ulishuhudia mchezo siku ya jana, si ndio?
Ndio, nilishuhudia mchezo. Mchezo uliopita wananchi waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 wakiwa ugenini, kwa maana Young Africa wao ndio walikuwa wageni wa mchezo uliopita, lakini leo hii watakuwa wao ndio wenyeji wa mchezo dhidi ya ASAS kutoka Djibouti, na ambapo tayari wana magoli mawili. Magoli yaliyofungwa katika mechi ya kwanza alifunga Stephen K Aziz na Kennedy Msonda. Kwa faida yako mtazamaji wetu, ili uweze kufahamu yaliyopita. Na leo tunaingia kulitafuta tena bao atakayeanza kufungua safari ya Dar es Salaam Young Africa kuelekea kuwafuata El Merreikh ambao tayari wamekwisha kufuzu, ndio wanaowasubiri mshindi wa jumla ya matokeo ya Dar es Salaam Young Africa na ASAS. Je, unaiona wapi Young Africa itaenda mbali zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa tayari mchezo dhidi ya KMC walionyesha ubora mkubwa katika dimba hili la Chamazi Complex hapa Dar es Salaam? Je, wewe kama mtazamaji wetu unayetufuatilia mpendwa, unawaka maoni gani kuhusu hiki ambacho leo kitakwenda kufanyika hapa Chamazi Complex?
Yes, sasa of course kujaribu kuangalia ndani ya ligi ya mabingwa na kila mtu amekuwa akipata nafasi kuhakikisha kwamba lazima tutazame, na kauli mbiu ni siku ya Max Day, siku ya uchomekeaji, lakini pia tutazama mchezo ndani ya kombe la shirikisho kwa siku ya jana, huku Azam FC akimkaribisha Bahir Dar Ethiopia. By the way, alichapika kwa mikwaju ya penati. Wengi wakawa wamemzungumzia sana kocha wa Azam afukuzwe, ama CEO, Chief Executive Officer Popat afukuzwe. Pengine unazungumziaje hili swala?
Azam FC kwa miaka ya hivi karibuni walikuwa wana kikosi ambacho tunaweza tukasema hakikuwa bora sana, ila kwa msimu huu walikuwa wamefanya usajili bora zaidi. Kwa hiyo kulingana na matokeo ambayo wameyapata na pre-season, maandalizi walioyafanya, matokeo ambayo wameyapata jana kuondoshwa na Bahir Kanema kutoka Ethiopia si matokeo ambayo yamependwa na Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia hasa mashabiki wa klabu ya Azam FC. Lakini pia hata viongozi baadhi wamechukizwa na Azam kuondoshwa katika hatua ya awali. Huenda wengine walitarajia kuiona Azam katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kocha Yusuf Dabo, kocha mkuu wa Azam FC, kwa kile ambacho amekionyesha tangu kujiunga na Azam FC, basi anaweza kawa hii ni safari yake ya mwisho, na hata akipewa mkono wa kwaheri haitakuwa kwamba ukasema kwamba labda wamemwonea. Hapana, ni kiwango chake, na Azam ambao wachezaji wamesajiliwa nao msimu huu ni bora zaidi, lakini kwa matokeo uwanjani inakuwa ndivyo isivyo.
Sawa, tumeshuhudia mbungi katika dakika 45 za mwanzo, lakini pia dakika 45 za pili. Sasa ni kombe la shirikisho ambapo wenyewe wanawakilisha hapa Tanzania katika kombe la shirikisho. Lakini pia leo, siku ya leo ni ligi ya mabingwa ambapo mabingwa wa kihistoria wanamkaribisha ASAS Djibouti kuhakikisha kwamba lazima watimize kwa kile lengo ambalo wameliamini. Mechi inaanza saa 11 kamili, lakini pia kauli mbiu ya leo ni Max Day ambapo Ali Shabani Kamwe ameshakwisha kutoa hiyo kauli mbiu, lakini pia nikwambie kwamba ndugu yangu waziri wa la ametua leo hii saa 9 usiku na timu nzima ya Rich Media tunaenda kumpokea na kuzungumza mengi sana, kusema kwamba ye leo hii atakuwepo. Pengine umejipangaje kumpokea waziri wa la Skudu Makudubela?
Skudu ni mchezaji ambaye mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanamsubiri kwa hamu sana kuweza kurejea, kwa maana wakati anaondoka wapinzani ama watani wao wa jadi walikuwa wakisema labda ni mchezaji ambaye ameondoka moja kwa moja kwamba hatarejea tena nchini kutokana na majeraha aliyoyapata katika mchezo wa Azam na Young Africa katika michuano ya Ngao ya Jamii.
Akaminko alimzingua, si uliona?
Akaminko, yes, katika michuano ya Ngao ya Jamii. Lakini jana usiku amerejea Tanzania na yuko tayari kujiunga na kikosi, lakini sitarajii leo kumuona kwenye kikosi ambacho kitaingia dimbani kuchuana dhidi ya ASAS kutoka Djibouti, kwa maana hajatraini takribani siku 7, kwa maana ya wiki nzima na kikosi cha Young Africa. Kwa hiyo mwalimu kocha mkuu Miguel Gamondi itakuwa ngumu kumuingiza moja kwa moja kwa maana hakuwepo kwenye session. Kwa hiyo waziri wa raha wananchi huenda wakaenda kumshuhudia katika mchezo ambao utafuata tarehe 29 dhidi ya JKT Tanzania, ikiwa ni NBC Premier League hapa hapa Azam Complex.
Sawa, mipango mikubwa kweli kweli ya mwalimu Miguel Gamondi ni kuvuka mpaka boda, nikimaanisha kwamba lazima atimize kila lengo ambalo limelemea. Of course tumeshuhudia uwezo wa kocha aliyopita Nasri bin Nabi na uwezo wa Miguel Gamondi tofauti bwana. Unajua mpira wa Gamondi uko fast kweli kweli. Angalia the way tathmini kwa mpira wa Nabi ulikuwaje?
Tofauti kati ya Nabi na Miguel Gamondi ni aina ya uchezaji wao. Wote wanataka kumiliki mpira, lakini Gamondi ameongeza kitu kikubwa ndani ya Dar es Salaam Africa, kitu ambacho kilikuwa hakionekani kwa Yanga ambayo ilikuwa inanolewa na kocha Nasri Nabi, kwa sababu timu kwa Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africa, kwa sasa wachezaji wanacheza kwa intensity kubwa, kwa spidi, lakini pia wako sharp kwenye kupora mipira kwa timu pinzani, na ukiangalia wanacheza zaidi kwenye eneo la mpinzani, kitu ambacho timu ile ya Young Africa ya Nabi ilikuwa inanolewa kipindi hicho, wao walikuwa wanacheza kuanzia chini, lakini Gamondi yeye analazimisha wachezaji wacheze katika half space ya timu pinzani. Ndio maana hata hadi hivi sasa ukiangalia namna uchezaji wa Young Africa na ule wa kocha mkuu Nasri Nabi ambao kwa sasa ni kocha wa FAR Rabat kutoka Morocco ni tofauti, lakini kwa wachezaji pia wameongeza kujituma zaidi na kukaba kwa haraka zaidi, kupokonya mipira ili kuweza kuhakikisha wanamiliki mpira kwa asilimia zaidi ya 80 kwenye mechi ambazo wanazicheza kwa malengo ya mwalimu Gamondi.
Sawa, saa 11 kamili tutakutana tena kuzungumza kweli kweli, lakini pia mechi ndivyo ambavyo inaanza. Nikwambie kwamba Baraka Mpenja ndio atakuwa mwendesha shughuli nzima, kuhakikisha kwamba lazima mtangazaji ambaye amekuwa ni full, yuko vizuri kweli kweli. Sasa pengine leo Dar es Salaam Young Africans huenda akakutana na ndugu zao Sudan. Nimesikia stories za chini chini kweli kweli, lakini pia pengine utabiri wako ni upi kuelekea katika mechi ya leo, Yanga wakimkaribisha ASAS Djibouti ndani ya ligi ya mabingwa, huku Yanga wakiwa kidedea wakiwa na alama 2. Tazama yako ni upi katika mechi ya leo?
Katika mechi ya leo tayari Young Africa, kocha mkuu, labda turejee kidogo, alisema kwamba leo anaingia akiwa hana, alichukulia kama mechi iliyopita ni sare, kwa maana hawakucheza katika ubora ambao alikuwa anautarajia yeye, lakini kwa leo naamini kabisa mimi binafsi matokeo ya Dar es Salaam Africa leo yatakuwa ni si zaidi ya magoli 3 kwenda juu, kwa maana watahitaji kucheza kwa kasi ya hali ya juu na kupata matokeo, lakini pia kupata magoli ambayo yatawafanya kuendelea kujiamini zaidi ili kuweza kama wakifuzu leo basi kuwakabili El Merreikh ambao hao wa Sudani watawasili, na uwanja huenda ukatumika huu huu kwa sababu Sudani kuna vita. Kwa hiyo michezo yote inaweza ikafanyika hapa hapa Chamazi Complex, lakini kwa matokeo ya leo mimi nawapa ushindi Young Africa.